Naona timu kubwa ni ya waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Sidhani kama tutakuwa na hotuba leo, atawasalimia tu, lakini atazungumza kesho baada ya kupata ratiba yenu wenyeji mliotuandalia kwenye stendi ya zamani, baada ya leo kuchelewa, lakini hatuwezi kuwaacha bila kuwasalimia. Niombe sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais uwasalimie tu, lakini hotuba tutafanya kesho, alafu utamnyanyua Rais.
CHAUMMA, CHAUMMA!
Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote, kwanza niwapongeze kwa uvumilivu. Leo tumekuwa na safari ndefu ya kutokea Lindi kupitia Songea, tulikuwa na vituo vingine vingine huko vya kusalimia, lakini mmekuwa wavumilivu mpaka sasa ni saa 2 nafikiri, sio?
Yes.
Lakini bado mpo. Hii spirit ni nzuri, mnaonyesha ni jinsi gani Njombe mnakipenda chama hiki na mmekipokea. Lakini pili niwapongeze kwa kuwa na ofisi ya chama, ni alama ambayo inaonyesha kwamba uhai wa chama upo katika mkoa huu. Tutazungumza kesho kama ilivyoelekezwa. Kwa wakati huu sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais aweze kuwasalimia. Asanteni sana.
CHAUMMA,
Nguvu ya ukombozi.
Nguvu ya ukombozi.
For change.
Asanteni sana. Nafikiri makamu amesema mambo mawili mazuri ambayo sitaki kuyarudia. Kwanza, kwa nini tumefika muda huu? Tulikuwa tuna safari ndefu sana, na bahati mbaya sana barabara yenu hii ya kuingilia Songea ni shughuli, na kutoka Songea kuja Njombe ni shughuli. Barabara ndogo, malori mengi, kwa hiyo ni kazi kweli kweli. Jambo la pili ni kuwashukuru kwa kweli kwa uvumilivu wenu mpaka usiku huu bado mpo, matarumbeta yapo.
Asante sana.
Sasa hatutoacha hivi hivi. Kesho tuna ratiba ngumu ya Makambako, Mafinga, Kalenga, Kilolo na Iringa mjini, lakini kwa kuwa niko kwenye ardhi takatifu ya Njombe, nitahakikisha namaliza ratiba ya Njombe. Kwa hiyo nilikuwa naelezwa hapa kuna ratiba mmeiandaa kesho, na mimi naomba niwahakikishie nitaifanyia kazi kama ambavyo mmeipanga.
Asante baba.
Sasa huko kote tunakopita kwa kweli, mpaka mimi mwenyewe nimeanza kuogopa, mpaka mimi mwenyewe nimeanza kuogopa kwamba jamani, ndo kuanzia Novemba tena nitakuwa mbali tena na ndugu zangu katika maisha ya kawaida. Mimi nimeanza kuogopa kwa kweli, nimeanza kuogopa. Watu naona wamedhamiria kwamba sasa ni zamu ya Masela. Watu wamedhamiria sasa ni zamu ya Masela. Sasa tutaangalia na kesho Njombe. Tutaangalia na kesho Njombe kama kweli na nyinyi mko tayari au kama bado hampo tayari, basi pia nitashukuru kwamba angalau mlinipokea, nao nitashukuru, lakini mkiwa tayari basi nitaendelea kuungana na mtandao mpana wa Masela ambao wamesema safari hamna kutuma mzee, tunakwenda Masela wenyewe. Kwa hiyo nitazungumza baada ya kuwaona kesho. Mkinisusia basi huwezi kuwa kila mahali.
Hapana baba, hapana baba, hapana baba.
Hamsusi kweli?
Hatususi. Kweli.
Bega kwa bega. Haya bwana, kama nitawaona Masela kesho, basi na yenyewe Njombe naingiza kwenye tiki kwamba sasa Masela wa Njombe nao wamekubali.
Pamoja sana.
Kwa hiyo nashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Tukutane kwa ratiba ya kesho kama ambavyo mtakavyokuwa mmeipanga Nipo mimi na makamu wangu, tupo kwa ajili yenu.
Asante.